Is able to give us all things. Those things pertains the things of this life and also the what? And godliness. Hallelujah. Maisha ya kawaida na maisha ya kiungu. But how do we get this power that will propel us to have all things in this life? And I mean concerning this life and also godliness. That means mi ni mfanyibiashara this life. But as I run this biashara, I'm running it fellowshipping with God, godliness. I am a teacher this life. But as I become a teacher, I am becoming a teacher full of godliness. Amen. I am a teacher who can prophesy to the student. I am a businessman, but who can pray for the sick neighbor ambaye ni mgonjwa na hata nimemwombea akapona, alafu nikaenda kwa biashara. So I am running well this life, and also godliness is also moving. The power of God is able to give us all things for this life and the godliness. But how do we access this power? Through the knowledge of Him that has called us to glory and virtue. Again, tumerudi kwa knowing Him. If I want this power that will hand over all things to me, that pertains to godliness and also to, I mean, to this life and godliness, I must begin a process of knowing Him that called me. And He called me to glory and virtue. He called me to glory and good things that come from Him put together, zinaitwa virtue. That will transform me to being good also. And when people look at me, they will see God in me as He is. They will see that in me. The glory of God, I walk with it. But how does it happen? Through the knowledge of Him. Please, knowledge, information about Him. Knowledge is simply about information. What information do you have about Him? They that know their God shall do what? Shall be strong and do exploit. Let's go back. Let's read another one. Isaiah 45. Isaiah 45. Verse 5, verse 5, verse 5 and 6. The Bible says, God says like this. How does He put it? Read. Soma, soma. I am the Lord. There is none else. So amejiaddress, mkiambiwa habari ya Mungu, usiambiwa kuna mwingine. Mimi ndio Mungu na hakuna nani? Hakuna mwingine. Tuendelee. There is no God besides me, beside me. I guarded thee though thou hast not known me. Nalikulinda nikakusunguka hata kama huko unanijua. Aha, tuendelee. Yes. I guarded you, I protected you, so that they may know from the rising of the sun and to the what? And from the west, that there is none besides me. I am the Lord and there is none else. That verse tells us, if He is the only God, His desire is that we seek to know Him. Because there is no other. There is no one else who can be compared with Him. Therefore, we must seek to know Him. Glory to God. Huyu ambaye alinifikisha hapa, huyu ambaye amekuwa akinilinda na hakuna mwingine wa kulinganishwa na yeye, then I must know Him. I listened to a preacher called Moridi. Moridi, I think ni wa Uganda. Alikuwa ameacha kazi ili akatumikie Mungu. He is still there, I think. And then akaresign kazi, akapatiana hata kazi ya nyumba yake ile alikuwa amejenga ifanywe ministry work. So alikuwa analala huko na wakiomba, and they began serious work wakiwa watu wachache, walikuwa watu kama 10 hivi. They started going door to door evangelism, they would preach, they would come back. But one day as he was reading, Uganda wakati huo ilikuwa imepigana sana. So ndio Milton, alikuwa anaitwa Milton Obote, was just overthrown, and then and actually alikuwa anasema nyumba ile walipata baadaye wakaanza kutumia kama building ya maombi. Kwanza walifagia mifupa ya watu, halafu Wakatupa kwa rumu ingine na huko ili watumie hapa kama nyumba ya maombi. So it was not a very good time. So anasema alipokuwa anaendelea, one time akaanza kusoma scriptures, halafu anakuta Romans inasema, ninyi ambao mnasema ni wangu, watu wa dunia si wananidharau kupitia nyinyi. Akasikia imekuja kwa uzito, halafu akasema, Mungu, are you speaking to me ama you are talking about our country? Anaenda kwa ingine, anaenda kwa ingine, akasikia hizo zinamnenea, zinamnenea, zinamnenea mpaka akashindwa kufuata kuhubiria kwenda watu. Hiyo alikuwa anaenda door to door evangelism. Akaenda akaingia kwa mandizi hapo, akaanza kuomba na kusoma. Akisoma anasikia zinamnenea, zinamnenea, zinamnenea. Sasa zikamsumbua sana, anasikia ni yeye si nchi. Mpaka anasema, si nimeresign mpaka kazi nije nitumikie, hata nyumba nimepeana, sasa nini nyingine sijafanya? Sasa the sister who was leading others akakuja. Na mtu ameokoka miaka mingi, sikiria ni mtu ati ameokoka the other day, amefanya kazi akiwa ameokoka kwa miaka mingi. I was doing preaching akiwa ameokoka, ni vile sasa ameresign aje atumike. And akaresign, kazi ilikuwa nzuri sana. So akaita sister aliyekuwa anaongoza wengine, akamwambia, there is something God is speaking here and I don't know why. Kaanza kumuongoza, kumuonyesha verses na kumwambia vile anasikia. Sasa akiwa anaendelea, the sister started crying. Akamwambia pastor, bandara upitia Mount Kenya huku na ni mimi unaambia, si uniambie tu direct nitubu mambo ya. Akamwambia, mi sister, I'm not talking about you. Kama hizo verse umesoma nasikia ni mimi unanenea. Hata yeye akashangaa. Akamwambia, sikuwa naongea habari yako, I was telling you my experience. Wakaita wale wengine after that day, wakaanza kuwanenea, they all cried also. And ikawa kwamba God is saying something about them. It is not about nchi, it's about them. And so mara ingine walitoka wakaenda milimani huko kuombea huko, akamwambia yule anataka kunifuata anifuate. Wakaenda kukanyesha, wakiwa huko wakanyeshewa na wakutoka huko. Ati hawarundi, kunanyesha, wananyeshewa na hawatoki huko na hakuna nyumba ziko huko. And he was telling God, God, I want to understand what is this that you are saying. And one day akiwa naomba hivyo, ilichukua muda kidogo, maybe mwezi or something. Akiwa naomba anasema Yesu sasa alimtokea. Akamwambia, wewe. Nilikuwa nasikiza nikiwa nimetoka kuhubiri Maua, a conference ilikuwa hapo ya vijana. I was to stop at Muthara so that nione rafiki yangu moja hapo tuongeongee kidogo. I came listening, nilipofika Muthara nikajiambia hata rafiki yangu sitaki kumuona, wacha niende tu nikisikiza. And then akasema hivi, Yesu alipomtokea alimwambia hivi, alimwambia wewe, nalikujua hata wakati huko unanijua. Hapo hivyo Mungu anasema, I guarded you even when you didn't know me. Kamwambia unakumbuka wakati ulikuwa unakosa school fees? Halafu ninagusa neighbor fulani anaitwa hivi anakulipia. That was not that neighbor. It was me. Mimi ndio nilikuwa nakushughulikia. Unakumbuka wakati hukuwa na mavazi? Halafu natuma watu fulani wanaguzwa, wanakuja kukununulia. That was me. Nilikushughulikia wakati hukuwa unanijua. Then I started reflecting back also. Vile niweza sema fulani alikuja my way, fulani alikuja my way. Didn't I see really it is Jesus was doing it? Hata wewe fikiria kidogo. Mahali umekwama and simply something happened. Somebody came to your aid. Did you see Jesus in action? Ama uliona watu tu ndio wametokea wakaguzwa? I know it challenged me a bit. Kamwambia it is me who was controlling this. I am the one who was in charge. Akamwambia, but I'm very frustrated with you. Anasema alikuwa anaongea kwa ukali. Akamwambia, I'm very frustrated with you. You have been failing me and even now you are failing me. Akamwambia, halafu akaanza kujitetea, anasema, God, how did I fail you? And then akamwambia nyamaza. Halafu akasema I was shocked aliponiambia, if I came today, siku ile ya kurundi kwangu, kama ningerundi leo, wewe ungeenda mbinguni. Tena namwambia, na vile nimeacha nyumba yangu. Unajua anaona kama amefanya kitu kubwa sana. Na nimeacha hata kazi.
Anamuuliza, hata hiyo kazi nani alikupea? You think it's a big thing you have done? Akasema he was put in a corner. Sasa alipoambiwa nyamaze, akaanza kuongea kwa moyo. Akamwambia, nimekuambia unyamaze. Your heart is even rounder than your mouth. Huwa anasikia moyo wako kuliko vile unaongea. Akasema we, hajawahi jikuta mahali pabaya. Akamwambia sasa, wewe kwanza umekuwa immoral. Akamwambia, akasema sasa hapo kwa moyo. Sasa hapo akamwambia, yani you want to call me a liar? Akaogopa. Alafu miaka kadhaa imepita, anasema kamchipi kalirundishwa kwa akili yake mpaka stage kama ya Meru Town. Akajiona ako kwa matatu ndani na ngojea ijae, na wasichana watatu wakapitia hapo. He looked at them na akawafikiria dhambi, na kwa maana hajaenda kuwaona awachukue akalale na wao, hakuona kama ni serious. Anasema ilikaa kama ni dakika hiyo ito, na ilikuwa ya miaka mingi. Kama mbili, akasema ililetwa ikawa kama ni njana. Kama hiyo, do you remember that? Akasema yes. Did you take my word serious that says if you look at a woman lustfully, you have sinned in your heart? Kamwambia, and not only that day, you have been doing it continually. Umekuwa ukifanya hivyo. Umekuwa ukiangalia wasichana na wamama huko, unawatamani na ufikiri ni serious, kwa sababu maybe hujawachukua ukalale na wao, hujawahi ona nimesema umeshafanya dhambi tayari kwa mawazo yako. Akasema then akakubaliwa kuiona vile inaonekana mbele za Mungu. Anasema kilikuwa kitu kiovu, kinanuka, kitu kibaya kibaya. Hata akashangaa, mimi nimekuwa nikipresent mbele za Mungu. And then something else, and then something else. Tu vitu tundogo tulikuwa tunaonekana, akisema kulikuwa tunaonekana kama ni tudogo, but anasema mbele za Mungu ikifika inakuwa kitu kikubwa na kiovu. Then now he took time to cry. Cried and repented. That is the man. Mungu alipoanza kumtumia. Wale wamesikiza mtu anaitwa James Kawaya, anaitwa James Kawaya. Wale wamemsikiza, alikuwa mganga, kind of mganga Uganda. Alipoanza kutumika Muridi, watu wale walikuwa wanaongoza ka James walimwambia kuna mtu ameinuka kwa nchi yenu, please move out, toka Uganda, kwa maana ameharibu madhabahu yote ya ile tunatumia shetani huko na utamweza. Toka nchi ya Uganda ukakae. Sasa sijui kama aliambiwa akuje yetu. Mungu atusaidie. Bwana hakusema aliambiwa ende, aliambiwa toka Uganda uende kwa nchi, uende kwingine. Alafu kwanza tumstande tuone. Alikuwa anasikika akiwa na sauti angani iliyotisha ulimwengu wa giza. Lakini how did it start? Alikuja kumwonyesha unijui. You have been preaching but you don't know me. Because that is what it means. Hata kama kumwambia direct. You have never known who I am. You have been preaching. Swali langu ni, do we know him? Ukiwa rafiki yako mwambie we want to know him. His desire is that we do what? We know him. Wewe unayefikiria unamjua, do you really know him? Mimi nayefikiria ninamjua, do I know him? That became so challenging that this man was preaching throughout his life, ameresign hata akatumika kwa Mungu zaidi, but Jesus is seeing him and a little bit different. Why? Hajamjua bado. Hajajua kile anafanya akikubaliki. Now, Jeremiah chapter 31, verse 31 to 34. Let's look at this. I just want to put this in you that God desire to be understood. He wants to be known. Anataka umujue, anataka mimi nimjue. Bwana asifiwe. Jeremiah 31 verse 31 na tuende mpaka 34. Are you there? Okay, read it together with me. Leo tutasoma scriptures kwa maana tunataka kumjua na hajulikani kwingine, anajulikana kwa Bible. Okay, let's read. 1, 2, read. But I'll make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Tuendelee. Endelea.
Which my covenant they broke, although I was an husband unto them, says the Lord. Tuendelee. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel. After those days, says the Lord, I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and will be their God, and they shall be my people. And they shall teach no more every man his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord. For they shall all know me. How many will know me? All shall know me. From the least of them unto the greatest of them, says the Lord. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. The desire of God is that we should do what? Know him. I'm reading this to prove to you that God really wants us to know him. Anaposema about the new covenant is that he knew there is Jesus you will send. That is where the new covenant is. And in that new covenant, it will not be just reciting the law, but he says, I will put my law in their heart. They will know me by the law being put in their heart. And then even the smallest, the farmer, the business person, the cleaner, the toilet cleaner, whoever, the matatu people, they will know me. Hakutahitajika hata mtu akwambia mwingine, know God, because they will know me. The desire of God is that we should do what? We should know him. Isaiah 11 verse 9. Isaiah 11 verse 9. The Bible says, read again. I believe anaongea habari ya Holy Mountain. Angeongea habari ya kanisa maana ingejulikana. But now the church should be his holy mountain. The church should be a place where we go and we are meeting God. Hallelujah. And they're saying they shall not hurt or no one destroy. In that place hakutakuwa na mashindano, hakutakuwa na mang'ang'ano, hakutakuwa na mapigano, hakutakuwa na kuchukiana. Why? For the earth shall be full of the knowledge of the Lord as the waters cover the sea. That means we are not go to the sea. Hata usienda mbali, enda kwa Kadhita wakati kumenyesha uone vile maji imejaa. Na kama umewahi kuenda kwa ocean, of course unaangalia, unaona, unaangalia ocean kama Mombasa. Wewe unaangalia unaona huko mpaka kunakaa kama green. Ukiangalia mbali unaona kama ni msitu na bado ni maji. Unaambiwa ukifika huko waves are so bad, hata kwenda huko ni dangerous. Ama ni kuna shinda shinda, inahitaji meli si tumboti tudogo tudogo. Huko mbali maji hiyo mingi, hiyo maji mengi imejaa huko. Anasema the knowledge of the Lord, he expected to cover the people, ama people to be full of his knowledge as waters cover the what? The sea. If it is that level, it means upasi kumjua kidogo. Upasi tu kumjua kama anayenipea chakula, ambaye ni ananipea mavazi, ambaye nikiwa mgonjwa ninamuita ananiponya. As good as that is, that is too small. He says, you must have knowledge as waters cover the sea. That means whatever you think you know, you have not known yet. Whatever you think you have understood, you have not understood yet. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Habakkuk 2:14. Habakkuk 2:14. You almost repeat the same, and it says, for the earth shall be filled with the what? The knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Isaiah says, they will be full of the knowledge of God. Habakkuk says, they will be full of the knowledge of the glory of the Lord. The glory of God is the attributes of God put together. This is called the glory of God. He is merciful, He is good, He is compassionate, He is loving. Put together, miraculous. It is called the glory of God. And sometimes it comes like a covering. Mpaka inaonekana kama crowd. Sometimes it comes as an overwhelming feeling that makes people fall all over and people cannot bear it. It is His glory. But it says, people will be full of that glory. They will have the knowledge of this glory As water covers the sea. Bwana asifiwe sana. That you can stand and say, sai nasikia God is in the dimension of healing. He has picked part of his glory and is showing it to you so that you can know the healing of God is coming. And at that time, people are just healed. I feel God is coming to strengthen us because you can sense the dimension of his glory, because you are increasing in the knowledge of his glory. Bwana asifiwe sana. And so those dimensions, you find them manifested in the church, that God came to strengthen us because he knew we came weak. We came tukiwa tumepigapigwa na manguvu za giza, and we were almost giving up, and all of a sudden there is strength. Why? The knowledge of the glory of God. And so may God help us so that we can be able to get to that level where we start knowing him and knowing his glory. Not kidogo, but increasing that knowledge. Glory to God. Hallelujah. So Paul says in Philippians chapter 3, verse 7 and 10. Philippians chapter 3, 7 to 10. We shall read the scriptures. Ambia rafiki yako kusoma ndio tutasoma sana. Si kidogo. Kusoma tutasoma nini? Sana. Paul says in chapter Philippians 3 verse 7, but what things were gain to me, those I count loss for Christ. Tuendelee? Yeah, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of, I want you to see, for the excellency of the what? Knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, that and do count them but dung, that I may win Christ. Mambo hayo yote iliyokuwa ya muhimu sana, nimehesabu kuwa ya bure, that I may now get to the excellency of the knowledge of Christ, that I may be excellent in knowing Christ. Nishike Kristo ni nani na nimjue. Verse, the next verse, verse 9, read. Aha, usitoke hapo, turudi tu hapo. Anasema nini? Nitakapoenda nikiongezeka in the knowledge of Christ, then I'll be found in him. I'll not be taken out of him. Kwa maana the more you know somebody and you are knowing him positively, you know goodness yake, unajua uzuri wake, hauwezi ukatolewa hapo kwake. Hata mwingine akija akwambie fulani fulani ni mbaya, unasema, my friend, I know who you are talking about. I don't want to be told because the information you have is contrary to what I have. Yako sitaki, I know him. Praise the name of the Lord. Nasema that I may be found in him, not having my own righteousness. Because actually you can have your own righteousness. Unakaa ukijipima na fulani. Mimi, hata kama hayo, at least tukipimwa, mimi nimeokoka kuliko fulani. Mimi sindanganyi kama fulani. Mimi sichelewi kanisa kama fulani. Your own righteousness. Unajipima na watu. And then he says, ama ninatoa kile kinahitajika. Kuna makanisa kwanza anasema righteousness which is of the law. Alafu nilikuwa nasema kuna makanisa that unapimwa na kama unatoa pesa za mazishi, huwa anatoa pesa za mazishi every month. Alafu inaitwa cess. Unatoa cess ile mtu ameandikiwa ama ile unapaswa kutoa. And then from there ulipitia ratio zote za hiyo kanisa. Ulibatizwa vile wanabatizana, na sasa umekuba na ulisomea ile masomo nasomea mpaka ukule Holy Communion. Kutoka hapo hata akikufa ukienda mazishi ya mtu huyo, utasema huyu mtu alikuwa full member, arare Mkristo mojuru. What is the qualification? Hakuchelewa kutoa cess. Pesa za mazishi tulitenda kwa record tukakuta hakuna mwezi hajawahi fanya nini? Hata wakati alikuwa ameremewa na ugonjwa bado alikuwa anatumana pesa. Hautasikia akisema vile alikuwa anaomba. Ako na righteousness according to the law, according to the standard zetu za kanisa. Huyo mtu amekubalika. Paul was like that.
Anasema nikipimwa na sheria, ukisoma hapa mbele anasema nikipimwa na sheria I was without fault. Sikuwa na makosa, sikuwa na dhambi. Nikionekana kwa sheria nilikuwa mimi niko sawa. But then he says, but now when I came to know him, anasema I realized there is a law according to, there is a righteousness according to the law. Righteousness according to where I have come from. But now I want to know him. Anasema, but I may found in him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Glory to God. Niachane na utakatifu na haki inayotoka kwa sheria, inayotoka na vile najipima na wengine, nipate haki itokayo kwa Mungu through Christ Jesus, that I may know him. Verse 10, then he says, soma sasa verse 10, soma. That I may know him. And the power of his resurrection, and the suffering and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death. Alipojua God wants him to know him, he says that is my mission. I have seen him heal, but I want to know him. I have seen him raise the dead, but I want to know him. Paul had seen all those. I have seen miracles beyond human understanding, but I want to know him. Paul ndiye alichukuliwa katika kitabu cha tunasoma Philippians, lakini Corinthians anatuambia miaka 13 alipokuwa anaandika anasema I know of a man, miaka 13 iliyopita alichukuliwa into the glory of God in the third heaven. Akasema nikasikia mambo too holy that mwanadamu hawezi ongea na midomo yake. And as I was coming back, nikawekwa kamwiba in the flesh, nisije nikajiinua inua, and I trying to print the God niondolee. Akaniambia po katabaki, so that usije ukajiinua, but my grace will be what? Sufficient. Peter akiandika anasema mambo yale Paul ametuandikia, some of them are hard to understand. Even Peter mwenyewe alikuwa anajaribu kuelewa kwingine, anakuta hawezi akaelewa. Yet Paul hakutuandikia yote. Kuna mambo hakutuandikia. Why? Kwa sababu anasema kuna mambo alisikia and they were too holy, they cannot be spoken by what? By human mouth. Haiwezi ongewa. Kwa hivyo hata kuandika angeandika. Jina la Bwana libarikiwe. But this man who has gone those levels, he is coming back and saying, no, that I may know him. I have not known him yet. This is what I want you to note. I want you to note that our God, the Bible says, his knowledge is unsearchable. His power is unsearchable. He is infinite. Hana mwanzo, hana mwisho. Huwezi ukasema tumemfikisha mwisho. Na kwa hivyo utakapofika mahali uone kana kwamba unajua, because there is a generation nyuma yako wanakutegemea, uone kana kwamba because I'm leading 2, 3 people, I'm leading 10, 20, 30 people, I'm being called here and there, it is as if you have known him. You have not known him yet. And I'm coming to stir up all you and stir me up that even if we go to places and see great things, our cry should remain that I may know him. Glory to God. I have seen him heal, but that I may know you, God. I have seen you provide, but I want to know you. I have seen you do this and the other, but I want to know you. Then desire for him should be alive all the time. Because tutakufa tukiwa hatumjui. Tutakufa tukiwa hatufanyi nini? Hatumjui. But the level you know him is the level you present him. The level you know him, the level you take, you will bring him to us. The level you know him will determine your impact. The level you know him will determine your influence. The level you know him will determine the voice you have in your generation. Praise the name of the Lord. Them that know, the people that know their God shall be strong. So your strength depends on how much you know him. Paul says that I may know him. I don't want just to know him as God. That is as good as it is. I want to know him mpaka this power that caused him to resurrect. And then I want to be conformed to his death. Mpaka nishikane hata na kifo chake.
That I may also enjoy in his resurrection. He talks of that in the next verse. And so he says, I want to join in the fellowship of his suffering. Verse 10, look at that. He says, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings. Yaani Paul alifika mahali akasema that ungesikia akicomplain ati nilichapwa. He says, when I came to know him, I know that this Lord I serve, hata yeye alikataliwa, I want to fellowship in his suffering. Hata nikikataliwa because of him, si kwa sababu ya dhambi zangu, si kwa sababu nimefanya mabaya, nikikataliwa kwa sababu yake, I'm ready because I want to fellowship in his suffering. Nitakapoongewa vibaya kwa sababu yake, I will not have any issue because I am fellowshipping in his suffering, but I want to know him. Nikilala njaa kwa sababu yake, fine. Tamsikia akisema mimi nimechapa viboko that 40 minus 1 5 times. Hakuwa anataka kusema 40 maana Yesu alichapa 40 ili wasifanane mimi, akasema 39 minus, akasema 40 minus 1. That is 30 times 5. Sema nimelala mahali ambapo tulienda kwa ship tukiogopa mpaka ikakora, ikavunjika vunjika, na yeye alikuwa anapelekwa kuwa kustakiwa. Nimelala njaa mara nyingi. Nasema there is a time tulikuwa tunaenda and there were fears from within and the threats from outside because of Christ. But anafika mahali anasema, even if all this is happening, I want to do what? I want to know him. I want to know him. Friends, we must bring ourselves to that business where we are no longer boasting about that young person who is coming up, simply because we are leading them a bit and we look like we are boasting that we know God more than them. They might be true, but you have not known him yet. You have not known him yet. And there is no room even for boasting. There is no room for puffing up. I'm looking forward to a time when you and me shall finish preaching, and the next thing is you are kneeling down saying, God, I'm grateful for how you used me today, but God, please, I want to know you. And then that desire begins wiki yote. Whether umeitwa kuhubiri ama hujaitwa, that desire is not dying. Mpaka mahindi ukilima inasikia sauti inasema, I want to know you. Maharagwe inasikia, I want to know you. Glory to God. Hallelujah. Nilipokuwa secondary those days, tulikuwa tunaenda kulima kwa shamba, na siku anapenda sana kulima. Actually nikiwa hata primary, karibu hapo class 7 8, nilikuwa nataka kulimia mbali na wengine na nitalima. Kwa nini nilikuwa nataka kwenda huko? Because I wanted to think about God. Ninafikiria habari ya Mungu mpaka mara nyingine nilikuwa namfikiria Mungu huyo level ile nilikuwa najua those days, na nilikuwa mdogo of course. Ninamfikiria mpaka ninalia nikiwa nalima. And then I would start quoting the scripture vile nimezisoma, nilikuwa nasoma nikikram. Naanza kuquote the scripture mpaka nasikia nimebarikiwa. Viazi ilikuwa inasikia Mungu. Maharagwe ilikuwa inasikia Mungu. Whatever I'm cultivating ilikuwa inasikia Mungu. Ndo one day kasikia imekuwa nzuri sana. Nikaenda kuambia pastor nipe service moja nihubiri. Nilianzia hapo. Then he gave me to preach. And then I came and quoted the verses zote nilizokuwa ninasoma. And I remember there was a presence of its kind ambayo haikuwa inajulikana those days, hata mimi sikuwa naielewa. And then watu wakaanza kuambia pastor, na huyu kijana huyu unampea kuhubiri time and time and again. But then I am wondering, why can't I continue thinking about him? Kwani nilikomaa and did I grow to the level that I can't think about him as I drive? I can't think about him as I teach. I can't think about him as I remain in that office of mine. I can't think about him in my bedroom. Didn't I overgrow that? Nika-outgrow this thing? Do you think about him anymore? Ama it is when you have a service to preach, when you lead in a meeting, when maybe you have been captured into a handy situation, ndio unarudi kwake. Can you think about him as you walk along the way? As you travel, naenda kulima mahali 10, I mean, 1 kilometer from here. What am I thinking along the way?
I'm washing utensils. What am I thinking about? Do you have a desire that God, you can visit me hata nikiwa ninaosha vyombo, nijikute nimeangusha madhamos? I'll be glad God if I do that. If you visit me, sitahesabu hasara. Nita ya thermos ambazo zimevunjika. After all, you will provide again. That desire, that desire. Mungu atusaidie. Let us rise up and do what we are supposed to do. He wants us to know him. I'm talking about knowing God you believe in. Knowing God, knowing the God you believe in. Lazima tumjue. Now I want you to note, hiyo yote nimesoma na we can read more others, is just a proof. Nilikuwa nataka kuonyesha that God seriously wants us to know him. Hallelujah. Lift up your hands. Lift up your hand. Lift up your hand. Say, Father, in the name of Jesus. Rounder than that. Say, Father, in the name of Jesus, I desire to know you. I have known you to a certain level, and I bless you for what I have known about you. But I want to know you. Nobody can know you to the full, to the fullness. But when you have mercy on me and allow me to know you again in another level, I will be careful to bless you. Help me to know you. Help me to know you. In the name of Jesus, I pray and I believe. Shout amen.